Naam, asante sana kwa kuungana nasi tena. Tunaomba radhi kwa hitilafu za kimitambo zilizokuwa hapo awali, lakini tumerejea.
Marhaba, ni furaha iliyoje kuweza kujiunga nawe sana wakati kama huu kwenye taarifa zetu za KTN leo. Mwanakwetu ananiita Ahmed Darwesh nikiwa na mwenzangu
Mashirima Kapombe.
na kukudokezea tu baadhi ya taarifa zetu kuu tulizozipa kipaumbele hii leo.
Mjadala kuhusu nyongeza ya mishahara ya wabunge sasa umechukua mkondo wa sheria, ambapo sasa kamati ya bunge kuhusu sheria imechukua jukumu la kudadisi swala hili na kisha kutoa mwongozo bungeni. Mimi ni Zubeda Kome.
Baada ya uvamizi na mauaji kukithiri katika maeneo kadha katika mkoa wa Magharibi, hivi leo maafisa wakuu wa polisi wafika hapa kujionea hali ya mambo. Nitawaletea taarifa hii kutoka katika eneo hili. Mimi ni Robert Wanyonyi.
Jiunge nami John Juma nikikuelezea dhana potovu ya kuhusisha paka na mazinga umbwe kuwaweka hatarini.
Michezoni ni kwamba timu zaendelea kunoa makali yao huku makala ya 11 ya mchuano ya raga ya Bamburi Super Series ikikaribia, na vilevile Barcelona yabanduliwa nje ya dimba la vilabu bingwa barani Europa.
Naam, kutathmini hali ya usalama baada ya mashambulizi ya hivi majuzi yaliyosababisha vifo vya watu 9 na kuwajeruhi wengine zaidi ya 100.
Katika muktadha huo basi, maafisa wa polisi wakiongozwa na naibu inspekta mkuu wa polisi Grace Kaindi, mkurugenzi wa idara ya upelelezi Ndegwa Muhoro na mkuu wa maafisa wa polisi wa utawala Samuel Arachi walikutana na viongozi wa maeneo ya Bungoma na Busia ili kuweza kujadili jinsi ya kudumisha amani na kuweza kuzuia mashambulizi kama hayo kutokea katika siku za usoni.
Huku onyo likitolewa kuwa hatua kali za kisheria zitachukuliwa kwa yoyote atakayehujumu usalama katika eneo hilo.
Serikali imeanzisha uchunguzi mkali juu ya visa vya uhalifu vilivyopelekea watu kadhaa kuuawa mkoani Magharibi, huku uchunguzi huo ukiwalenga wanasiasa. Azimio hilo lilifikiwa baada ya mkutano wa usalama uliohusisha manaibu wawili wa mkuu wa kikosi cha polisi wakiwemo Bi Grace Kaindi, Samuel Arachi, mkurugenzi wa idara ya upelelezi Ndegwa Muhoro na mkuu wa mkoa wa Magharibi James Ole Seriani mjini Bungoma.
We are investigating all cases. Irrespective whether it's political or not political, we'll investigate all crime. It's a crime is a crime. And ensure that we'll investigate all crimes and ensure that all persons responsible will be arrested and taken to court.
Seriani alisema kuwa kikosi maalum cha polisi kimetumwa katika maeneo yaliyoathirika na uvamizi huo kufanya uchunguzi, huku akitoa onyo kwa waliohusika na visa hivyo.
Kwa hivyo tutafanya patrol na kuintensify patrol usiku kuona kwamba hawa criminals wote wameshikwa.
Aliongeza kuwa polisi wataimarisha doria haswa nyakati za usiku ili kuwanasa wale wote wanaonuia kuendeleza uhalifu katika maeneo hayo. Huku wakizuru, watetezi wa haki za kibinadamu walitoa lalama zao juu ya utendakazi wa maafisa wakuu wa usalama mkoani.
Kama ingelikuwa ujambazi wa kawaida, sioni kwa nini mtoto wa miaka 3 akatwe panga. Mtoto wa miaka 3 ana nini ambaye anaweza kukatwa panga ile apeane? Ninafikiria na ninaamini kwamba hii si ujambazi wa kawaida. Hiyo maono ya mkuu wa polisi wa mkoa wa Magharibi, hiyo mimi sikubaliani nayo.
Raia wana imani kwamba huenda mashambulizi ambayo yamekuwa yakitekelezwa katika eneo hili yatasimama. Nikiripotia KTN leo kutoka Bungoma, mimi ni Robert Wanyonyi.
Naam, tukielekea kwenye taarifa inayofungamana na mvua na mafuriko ni kwamba huku msimu wa mvua ukiendelea kushuhudiwa katika maeneo tofauti humu nchini, takriban watu 2000 wametelekezwa katika eneo la Tana Delta kufuatia mvua kubwa iliyokumba eneo hilo usiku wa kuamkia leo na kuathiri vikali maeneo ya Bura na hata eneo la Hola. Hii hapa taarifa kamili.
Ndio taswira waliokutana nayo wenyeji katika kaunti ya Tana River asubuhi ya leo. Mafuriko kila mahali, miti nayo ikishindwa kustahimili mafuriko hayo. Ni hali iliyowakumba wakazi katika kijiji cha Bularama, Bandi, Dalili na Danisa baada ya mto Tana kushindwa kudhibiti kiwango cha maji kufuatia mvua kubwa iliyokumba eneo hilo usiku wa kuamkia leo. Nyumba zikiwa zimesombwa na maji na kuwaacha wenyeji bila ya makao, huku wengi wakiwa na wasiwasi na kuhofia maisha yao.
Takwimu kutoka kwa shirika la Msalaba Mwekundu zinaonyesha kwamba zaidi ya watu 50,000 wameachwa bila ya makao katika muda wa majuma matatu, huku nyumba takriban 6,000 zikisombwa na maji, zikiwemo nyumba 2,000 katika maeneo ya Bura na nyumba 500 eneo la Hola. Iliwabidi maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu kutumia vijidau kuwasafirisha wakaazi hadi maeneo yaliyokuwa salama. Takriban watu 60 waliweza kuokolewa, wakiwemo watoto wa umri kati ya mwaka mmoja na miaka 5, huku shirika la Msalaba Mwekundu likilazimika kutoa msaada wa chakula kwa waathiriwa walioonekana kuwa na uchovu mwingi. Kamchemenza, KTN Leo.
Punde tu baada ya mwili wa aliyekuwa seneta wa Makueni Mutula Kilonzo kufanywa upasuaji, kumekuwa na tetesi kuwa upande wa serikali uliokuwa ukihusika katika upasuaji na uchunguzi wa kifo hicho umesusia kupelekwa kwa baadhi ya sampuli nchini Uingereza kwa uchunguzi zaidi. Tetesi hizi zinajiri wakati ambapo pia kumekuwa na madai kwamba familia ya Mutula Kilonzo haijaafikiana kuhusiana na pale ambapo Mutula Kilonzo atakapozikwa. Mutula amepangiwa kuzikwa siku ya Alhamisi ya tarehe 9 juma lijalo.
Huku Wakenya wakisubiri matokeo kamili yatakayochukua kati ya wiki 8 na 10, duru zinaieleza KTN kuwa huenda migawanyiko imetokea kwa shughuli hiyo ya uchunguzi. Vilevile duru zinatueleza kuwa wanapatholojia wa serikali walitakiwa kutuma takriban sampuli 52 kutoka kwa upasuaji wa siku ya Jumanne nchini Uingereza ili Daktari Ian Calder kuchunguza katika maabara, lakini wamedinda. Kulingana na wanapatholojia wa serikali, uchunguzi huo unaweza ukafanywa humu nchini bila kutuma sampuli hizo. Vilevile Rais Uhuru Kenyatta ameitembelea familia ya marehemu Mutula Kilonzo na kuifariji alasiri ya leo. Haya yanajiri huku matayarisho ya mazishi yake yakiendelea nyumbani kwake. Huku hayo yakijiri, taarifa zaidi zinaarifu kuwa huenda kuna mzozo kuhusu ni wapi haswa marehemu Seneta Mutula Kilonzo atazikwa kutokana na kuwepo na tofauti katika familia husika. Mazishi ya marehemu Mutula Kilonzo yanatarajiwa kufanywa tarehe 9 mwezi Mei nyumbani kwake Maanzoni, kaunti ya Machakos. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Naam, tukiachana na taarifa hiyo, sekta ya uzalishaji viwandani humu nchini imesema kwamba itakuwa vigumu kutekeleza amri ya Rais Uhuru Kenyatta ya kuongezea wafanyikazi mishahara kwa asilimia 14 kwa sababu ya hali ngumu ya kiuchumi na vile vile gharama ya juu ya uzalishaji wa bidhaa. Sekta hiyo kupitia naibu mwenyekiti wake Pradeep Paurana imesema kuwa sasa serikali ingelijizatiti kupunguza gharama ya maisha na gharama ya uzalishaji wa bidhaa za viwandani, kisha mwananchi angeweza kupata afueni ya kununua bidhaa hizo kama vile vyakula kwa bei ya unafuu. Hata hivyo, muungano wa viwanda humu nchini KAM umesema kwamba uko tayari kushirikiana na serikali kuhakikisha Kenya inashiriki kwenye ushindani wa kimataifa katika sekta ya uzalishaji. Ali Manzu anatathmini hisia za muungano wa makampuni ya uzalishaji humu nchini.
Ensuring a conducive environment for investment and job creation, my government has awarded a salary increment of 14% on the minimum wages.
Rais Uhuru Kenyatta alipotangaza ongezeko la mishahara kwa wafanyikazi wa kima cha chini, hatua hiyo iliwafurahisha Wakenya kwa kuwa itapelekea kujikimu na wakati mgumu wa maisha Kenya inashuhudia kwa sasa. Lakini kwa upande mwingine, serikali ya Jubilee haikuelezea namna mbinu itakayotumiwa ili kuimarisha sekta ya uzalishaji nchini ili kukimu hitaji hilo.
Wale wanataka waangaliwe.
Sasa sekta hiyo imejitokeza hii leo na kulalama kwamba itakuwa vigumu kwa waajiri kuitekeleza amri hiyo ya rais. Muungano wa makampuni ya uzalishaji nchini KAM aidha imesema kuwa ongezeko la asilimia 14 ya mishahara haliwezi kudumu kutokana na wakati mgumu Kenya inakumbana nao wa kiuchumi.
A wage increments can spiral into an inflationary effect and can lose jobs, particularly in the sectors that I mentioned, and this will lead to increase in cost of goods so that eventually it is not sustainable.
Sekta ya uzalishaji wa nguo nchini ni miongoni mwa sekta zinazofanya vyema zaidi, hali inayosaidia kuimarika kwa uchumi nchini. Sekta hiyo ina zaidi ya wafanyikazi wadogo 20,000 ambao iwapo amri ya Rais Kenyatta itaanzishwa, basi kando na kupotea kwa ajira, viwanda vingi huenda vikafunga biashara yake.
Last night, we started seeing many emails from The manufacturers based in EPZ, saying this now is not giving us a new direction with the government on the way we will manage our costs. We will relocate. And these manufacturing companies who convert textile raw materials into finished apparel can move within 6 months.
Muungano huo umeishauri serikali pia ili kupambana na gharama ya juu ya maisha italazimika kuanzisha miradi ya kumpunguzia makali ya maisha mwananchi wa kawaida.
Dawa ya kushusha gharama ya kuishi ni kuwasaidia wakulima wapate mbegu, wapate mbolea, tunyunyize mashamba maji kupitia kwa irrigation na kuhakikisha ya kwamba tunatumia mechanization, kuhakikisha ya kwamba tunazalisha chakula kingi, ndio bei ya vyakula ije chini.
There is very little one individual can do. It is a combination of effort from the government and from the private sector both. We need to engage and we need to seek solutions.
Sekta ya uzalishaji nchini imeihakikishia serikali kwamba wao wako tayari kupandisha mishahara, lakini kwa upande mwingine imeitaka serikali pia kushughulikia swala la kushukisha gharama ya maisha ili kuhakikisha kwamba mwananchi wa kawaida anakuwa na maisha ambayo siyo ya gharama ya juu, hasa katika ununuzi wa vyakula humu nchini. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.
Na sasa tukielekea mjini Mombasa, paka ambaye kichwa chake kilikwama kwenye mtungi wa plastiki kwa siku 4 mfululizo mjini Mombasa na hata wakazi kumhusisha na mazingaumbwe, hatimaye amenusuriwa.
Kwa sasa paka huyo anahifadhiwa katika kituo cha serikali kinachohusika katika kutetea haki za wanyama. Lakini
Lakini ikiwa tukio la paka lilikustajabisha, basi hii leo wenyeji wa Mombasa pia waliamkia tukio la kuona kuku mmoja akiwa na miguu mitatu pamoja na kijinyama kinachoning'inia.
John Juma na maelezo zaidi.
Maafisa wa kulinda na kutetea haki za wanyama walifika kijiji cha Kiembeni usiku wa jana kumnusuru paka huyu ambaye alikwamiza kichwa chake kwenye mtungi huu wa plastiki kwa siku 4 mfululizo na kuacha wakazi wakisema kuwa ni jini au shetani aliyetumwa kuzua mikosi.
There's nothing demonic. It's even crying out like a cat.
Hata hivyo, walikabiliwa na upinzani mkubwa walipotaka kumnusuru paka huyo kwa dharura kijijini humo.
Wenyeji pale walikataa, wakasema asitolewe kutoka kwenye mtungi kutoka pale. Kama ni atolewe basi lazima angeletwa mpaka hapa ndio tumtoe.
Akiwa ameponea kifo, amejiunga na wenzake takriban 150 ambao baadhi yao pia walituhumiwa kuwa majini au mashetani. Wengine walinusuriwa baada ya kuwa kero nyumbani, katika hoteli zikiwemo za watalii, wengine wakirandaranda na wengine kushambuliwa kufuatia itikadi kuwa wametumwa kusababisha mikosi au maafa na mambo yanayohusishwa na ushirikina.
Mambo ya kuhusisha paka na ushirikina hapa Mombasa iko sana na inafanya wanyama wengi sana kuteseka.
Kwa mjibu wa maafisa na watetezi wa haki za wanyama ni kwamba mnyama anayekandamizwa mno mjini Mombasa na maeneo mengi ya pwani ni paka, kufuatia madai ya kuhusishwa na ujini, uzinga umbwe na masuala ya ushetani. Lakini wanayokariri ni kwamba wakazi hawafahamu fika kwamba mnyama huyu pia anayo haki na yeyote atakayepatikana na maswala ama dhana kama hizo atachukuliwa hatua za kisheria. Katika mtaa wa Bombolulu, hali nyingine imeacha gumzo katika vinywa vya watu. Kuku aliye na miguu mitatu pamoja na kijinyama kinachoning'inia. Kwa mjibu wa daktari wa mifugo Kisauni Bi Esther Tole, huu ni ulemavu tu ambao ni kawaida, waweza kumpata kiumbe yeyote. Anashauri maumbile haya yasitatize watu wala yasifikiriwe visivyo. Madaktari wanakariri kuwa ipo haja kuu kuhamasisha wote wanaoshikilia kikiki itikadi na dhana za ushirikina wafahamu wanaweza kuchukuliwa hatua za kisheria kwa kudhulumu wanyama.
Provincial administration, we are going to create that awareness about animals so that that perception about the evilness of cats. Huh? Yeah.
John Juma, KTN, Mombasa.
Sasa tuelekee bungeni ambapo mjadala kuhusu nyongeza ya mishahara ya wabunge sasa umeelekezwa mbele ya kamati ya bunge kuhusu sheria. Uamuzi huo ulitolewa na spika wa bunge adhuhuri ya leo baada ya wabunge kujadili kwa nusu saa mswada uliowasilishwa bungeni na mbunge wa Igembe Kusini Mithika Linturi. Kamati hiyo itajadili na kisha kutoa mwongozo wa sheria kuambatana na suala hili.
I have, in this petition, prepared a charge sheet of 18 counts on how the Salaries and Remuneration Commission have violated the Constitution. Mr. Speaker, there is a further charge sheet of 12 counts on how the Sarah Serem Land Commission has violated other laws of this country.
I was not of the view that Serem should go home, but I'm more convinced that the agony being caused to members of parliament we must defend, because they will be done with members of parliament and they will go to the rest of the workers of this country.
A commission which is the creation of this house cannot purport, and I want Sarah Serem to listen to me and the country. We are not after our salaries. More so, Mheshimiwa Linturi is raising fundamental breach of the Constitution.
Unless we stand up and defend this institution, if we let this institution be destroyed, Kenya will become a banana republic.
And I think we've earned enough. The rest will be prosecuted in the relevant departmental committee to which this petition now stands committed.
Kwingineko, raia wa Kenya Abdul Malik Mohamed ambaye anazuiliwa katika jela ya Guantanamo Bay huko Cuba kwa tuhuma za ugaidi sasa amesusia kula. Inaripotiwa kwamba afya yake imedhoofika huku familia yake ikiiomba serikali ya Rais Uhuru Kenyatta kushauriana na Marekani juu ya uwezekano wa yeye kuachiliwa huru na kurejeshwa humu nchini.
Abdul Malik Mohamed Rajab anazidi kusononeka ughaibuni na amesusia chakula kwa siku 83 sasa. Amekuwa akinywa maji na asali tu kwa siku hizo zote kwenye hatua ya kujiunga na wafungwa wengine katika gereza la Guantanamo Bay nchini Cuba. Anasema wameendelea kupitia mateso ya kupigwa kila mara na kwamba shambulizi la ugaidi kwenye mbio za Boston Marathon nchini Marekani limechochea sana kupigwa kwao. Bi Mwajuma Rajab ambaye anasema Abdul Malik ni kama mwanaye, alisafiri kutoka Mombasa hadi Nairobi kupokea simu iliyopigwa kutoka Guantanamo Bay angalau kuzungumza na Abdul Malik. Hii ni baada ya kupashwa habari na shirika la kimataifa la Msalaba Mwekundu.
Na akanambia mimi ninadhulumiwa, mimi sijaua, sijanyang'anya mtu kitu chake, ni haki yangu ndio imenichongea. Kwa vile alikuwa na mazungumzo mengi na mimi, hakuweza kugusia kitu chengine chochote kuhusu wenzie. Ilikuwa ni mimi na yeye, anielezea hali yake na zile shida yuko nazo, na akaniagizia vitu ambavyo yataka tumpelekee, iwapo atarejea kula labda ataweza kula.
The prisoners of higher value do not interact, do not even get to communicate with the outside world.
Kwenye mazungumzo hayo, Mwajuma anasema kwamba Abdul Malik analalama kuwa afya yake inazidi kudhoofika na kwamba kwa miezi miwili sasa hajaruhusiwa kutoka nje ya kizuizi chake. Kwa kuwa Abdul Malik anaruhusiwa kuwasiliana na jamaa zake kupitia kwa simu mara moja moja, jamaa yake inaamini kuwa upo uwezekano wa kuachiliwa kwake ikiwa serikali ya Kenya itajadiliana na serikali ya Marekani, kwani yeye ni mahabusu wa daraja inayotofautiana na washukiwa sugu. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji, basi kama desturi kwa kila juma tunakuwa na yale makala yanayoangazia maradhi mbalimbali pamoja na changamoto zake, na vilevile hupata mtabibu ambaye hutoa ushauri kuhusiana na maradhi husika na jinsi ya kuweza kuyatibu. Hii leo basi mwanahabari Mary Kilobia tumetuandalia makala yafuatayo ya afya yako.
Kupindukia ama uzito kupita kiasi limekuwa changamoto kubwa sana kwa watu duniani na hata hapa nchini Kenya. Watu wamerejelea mbinu mbalimbali za kuweza kupunguza uzito huo kwa sababu umesababisha maradhi mbalimbali kwa wazee na vijana na hata watoto. Lakini je, Wakenya wamerejelea mbinu gani kuweza kupunguza uzito wao?
Ni mabango haya yaliyowekwa katika sehemu mbalimbali jijini na hata nje mwa jiji ndiyo yaliyotupa ari ya kutembelea kliniki husika ili kuchunguza huduma ambazo hutolewa. Tulipofika katika kliniki hii ambayo iko katika mtaa mmoja hapa jijini, tulibaini ya kwamba kwa kweli Wakenya wana matatizo ya aina mbalimbali. Wingi wa wateja uliofika kupokea huduma ulitutamausha, na kilichotushangaza zaidi ni wateja kuapa kutufungulia mashtaka iwapo tungewapiga picha. Tukiwa hapa tulishuhudia simu zikilia kila dakika. Kliniki hii ikitenga takriban simu 7 kwa ajili ya kupokea simu za wateja. Hapa tulipatana na Daktari Daniel Githinji, daktari anayetibu magonjwa mbalimbali. Ingawa alizungumzia magonjwa mengi, haja yetu ilikuwa kuhusu madai ya kupunguza na kuongeza uzito.
Tunapunguza unene, na wakati tunapunguza, tunapunguza mwili mzima, lakini hatuna uwezo wa kuongeza sehemu pa sehemu. Tunaweza kuongeza weight, uzito, kuongeza unene, lakini hatuwezi ongeza kwa sehemu, labda kuongeza bust ambaye ni ya kuongeza makario, haiwezekani.
Katika juhudi za kutafuta umbo fulani ambalo linatazamiwa kupendeza, watu wamelazimika kufanya mambo fulani ambayo yamewasababishia masikitiko maishani.
Kama kuna dada alikuwa hapa na nikampima, nikaona ya kwamba kuna madawa alitumia ika change the hormone. Baada ya kuona ya kwamba upande mmoja ni mkubwa na upande mwingine ni mdogo, so hadi ameweka kikitu kutoshanisha makario. Niliona ya kwamba niliweza kumhoji nikamuuliza, ulipata wapi ile dawa, kwa nini ulipaka? Akaniambia kwa miaka 5 imekuwa nzuri, lakini baada ya kukaa ile makario pande moja imeingia ndani.
Lakini je, dawa unazopeana ni dawa za aina gani na zinatoka wapi?
Dawa zetu zinaitwa Ayurveda medicine. Ya? Jina Ayurveda medicine la maana kuwa special Ayurveda or Ayurveda medicine is a science of life.
Jamii kwa jumla ina mtazamo upi kuhusu huduma zinazotolewa hapa?
Kuna wengine wanakujanga na woga, that's why tumeweka kwa reception ni wasichana, ili kama ni msichana mwenzao asistuke, kwa sababu wengine wanafikiri ninaenda kwa mganga, wengine wanafikiria kwamba hii kitu ni kudanganywa.
Kutokana na maelezo tuliyopewa, tulimuuliza daktari kuhusu elimu alionayo ya kimatibabu.
I study in Kerala University. Kerala University. Kerala in India. Kerala University that is in India. Unajua everything that we use in here is from India. Yes.
So degree ulifanya gani?
Yeah. Master in Ayurveda medicine.
Daktari huyu alituelezea mchakato wa kutoa huduma kwa wagonjwa, ambapo mgonjwa hukaguliwa mwili mzima na kushika kifaa hiki na kisha kupata maelezo kuhusu hali yake ya afya.
I can say that in a simple word, you have poor blood circulation. The blood is not circulating well.
Kisha wateja wanaotaka kupunguza uzito hufikishwa katika chumba hiki.
Ile mashini inapitishwa sehemu fulani ya mwili. Hasa watu wamekuwa wanataka kureduce utambi. Ikipitishwa ndani ya utambi mara kadhaa, utapata ya kwamba ile tummy imepungua. Kama sasa tunapitisha mara 10 ya kila siku, siku 10 mara 10 kila siku dakika 10 na dakika 45, na ile tummy inapungua, inakuwa imetoshana na mwili mwingine.
Kuna njia nyingine za kupunguza uzito, mojawapo ikiwa ni kufanya mazoezi mara kwa mara, kula chakula kilicho bora kwa afya na kufanyiwa upasuaji kuondoa mafuta, upasuaji ambao ni ghali mno. Wananchi wanashauriwa kujiepusha na mbinu ambazo zaweza kudhuru afya yao wanapotaka kujipa umbile linalopendeza. Mary Kilobi, KTN Leo, makala ya afya yako.
Sasa tuelekee katika maswala ya biashara. Wakenya sasa wataweza kuabiri ndege za Kenya Airways kwa kutegemea jumla ya pointi za Bonga au Bonga Points ukipenda. Hii inafuatia mkataba wa ushirikiano kati ya kampuni ya Safaricom na shirika la ndege la Kenya Airways. Wateja wataweza kusafiri maeneo mbalimbali nchini ili mradi wamefikisha idadi ya Bonga Points zinazohitajika. Mwanahabari wetu Victoria Amunga na taarifa hii kwa kina.
Chini ya mkataba huo, wateja wataweza kusafiri kuelekea eneo fulani kwa kimombo one way kwa kutimiza jumla ya Bonga Points 28,000, huku wale watakaokuwa wametimiza jumla ya pointi 40,000 wakiwezesha kusafiri hadi eneo fulani na kurejeshwa. Mteja anayenunua kadi ya shilingi 500 kila wiki atahitaji kununua kadi hizo kwa kipindi cha mwaka mmoja kabla ya kuweza kutimiza pointi za Bonga kwa usafiri, kwani kwa kila shilingi 10 mteja atajipatia pointi moja ya Bonga.
Show us where you think you can come in and add value into our own operations, because we have a lot of challenges that we have within our own processes. And although we go into IT and try and solve them, but there may be cheaper, innovative options that you may come up with that would help us.
Huduma hii inawalenga wateja wa aina zote wanaotumia ndege za KQ, wakiwemo wale wa daraja la business na economy. Victoria Amunga, KTN Biashara Leo.